Na mmerudi tena wenye nchi, wenye nchi yenu, maana kuna wananchi na wenye nchi, nyinyi ndio wenye nchi bana. Tulikuwa tukishuhudia katika hizi siku mbili tatu kwamba mkitangaza matangazo tofauti tofauti ya wenye nchi, tunaweka mbele taifa, taifa linaweka mbele. Wewe ulielewa nini kwenye hili swala zima la tunaweka mbele taifa, mliwekaje wekaje mbele hili taifa?
Kwa sababu kuna wenzetu upande wa kushoto wao kila siku wanaweka wanatafuta wadhamini tuwaweka. Sisi tumeweka uzalendo kwa sababu timu ya nchi na inawakilisha nchi na inaonekana kinchi nchi, yaani kuna baadhi ya nchi na nchi.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo watu wa nchi wanaangalia watu wa nchi wenzao.
ndio. Ndio, sahihi kabisa bana. Labda baada ya kuiona Visit Tanzania ilikuwaje kuwaje mkaamua kuweka Visit Tanzania na sio kutafuta labda pengine mdhamini pengine wa huko mkaweza kujipatia posho za kutosha, imekuwaje kuwaje, au nyinyi mmejiamini nini zaidi, ama ni kitu gani ambacho mmekiangalia zaidi mpaka mmeamua kuweka Visit Tanzania na sio kutafuta mdhamini ambaye pengine mngeweza kupata posho za kutosha?
Sisi tumeweka uzalendo, ndio maana kwamba timu ya nchi, yaani kwa tumetangaza uzalendo kwa sababu unaona Mama Samia alitembea Tanzania mzima kuitangaza tours.
Uzalendo. Ndio, ndio, ndio,
Sasa sisi tumemsaidia, yani tumemsaidia kuitangaza Tanzania kupitia Simba Sports Club, ndio timu ambayo yani hata huko kikao kwa nchi zote za magharibi, kusini, lazima izungumzie Simba. Kwa hiyo ndio timu ambayo inaonesha kama ukiweka Visit Tanzania basi kama tutajua kama timu hii ndio timu ya nchi.
ndio. Bana, kama unavyosikia ukiweka Visit Tanzania timu inafahamika kama ni timu ya nchi. Hivi karibuni kulitoka takwimu ambayo imeonyesha ligi yetu ikiwa nafasi ya 5 katika ligi bora Afrika. Hii unaizungumziaje na Simba ikionekana imeshika hatamu kwenye nafasi za timu ambazo ziko bora ukilinganisha na watani wenu? Je, hii imekaje kaje? Nyinyi mmeipokeaje kama wana Simba?
Kwanza tumepokea kwa furaha, kwa furaha sana, kwa sababu tunawaacha mbali watu.
Ndio. Ndio.
Yaani tunawaacha mbali kwa utofauti kati ya timu kubwa na timu kongwe.
Ndio.
Kwa sababu Simba ni timu kubwa, lakini wenzetu ni timu kongwe.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unakuwa na tofauti hapo, utajua mimi nikisema timu kongwe na timu kubwa. Timu kubwa maana yake inaonyesha ukubwa wake kimataifa.
Ndio, ndio.
Timu kongwe ndio zile ambazo tunashindana na Tanzania ya ushabiki yule.
Sahihi kabisa.
Timu yangu sikufungi na kufunga ndio hiyo timu kongwe ilibakia, lakini sisi ni timu kubwa.
Kabla ya kusafiri kesho alfajiri, Simba wamefanya kitu kikubwa sana ambacho pengine kilikuwa kikisubiriwa kwa hamu zaidi na pengine mashabiki, wanachama na wadau wa soka walikuwa wakikisubiria. Moja ya kitu hicho ni kuzindua jezi mpya za kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika, mashindano hayo. Je, wewe umezipokeaje na umerate kwa kiasi gani jezi hizo? Hem, tupe tathmini yako juu ya jezi hizo.
Ndio maana nikakwambia Simba timu kubwa kwa sababu vitu hatujavianza jana.
Ndio.
Sio ndo waanzilishi.
Ndio. Ndio.
Kuna mwaka uliopita tulianzia tena tulitoa jezi tuweka Visit of Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo wenzetu akaona kana hii tukiweka Visit of Tanzania tunakaa tunawaiga vya kuja mambo tutafute mdhamini na gombana kwenye taratibu nao wadhamini wao. Sasa sisi tumezoea. Kwa hiyo sisi ni kawaida jezi zetu zile zile, tumebadilisha tu nembo kwa sababu sio vijola hivi.
Ndio.
Tuseme kama watoto wa Kizalamu na kiendelea kwenda kule shughuli kasi matarumbeta, wiki Jumamosi kijola hiki, Jumapili kijola hiki, Jumatatu kijola hiki. Hatuna mfumo huo sisi.
Kwa hiyo wewe jezi za Simba unasema mmebadilisha tu vitu vichache, na mmeipokeaje nyinyi kama wana Simba?
Tumepokea kwa mikono miwili kwa sababu ndio maana nakwambiaje leo tunaona leo shida hawajui mshabiki ana kijola gani kwa sababu kule vijola. Lakini Simba imekuwa jezi kama jezi. Kule vijola sana shindana leo. Tuchukue kijola hiki au tuchukue kijola hiki. Sasa kila wiki vijola sasa duniani gani ligi ikachezwa msimu mmoja kwa jezi karibuni 20.
Labda watu wanazungumzia swala la kibiashara pengine baada ya timu kuonekana inafanya vizuri, labda ni moja ya kitu ambacho kinaweza kuleta mapato kwenye timu. Hii kwako haijakaa kinamna hiyo?
Mimi niliposikia wenyewe wanasema SportPesa waligoma. Kwa hiyo viongozi wakasema wamezitafuta jezi chache. Sio ukisema pesa sio biashara. Wao wamesema jezi chache kwa ajili ya timu na benchi zima la nini?
La ufundi, ndio.
La ufundi. Sio kama jezi za kibiashara. Ile jezi imekuja chache ili kusudi kutaka kumzima huyo mdhamini mwingine.
Kwa hiyo ndio.
Kwa hiyo jezi zimeletwa chache kwa vijola, sio jezi. Vijola vyao vimeletwa vichache. Unasema sasa sijui vijola vitavalika katika shughuli gani kwa sababu wanaviandaa vijola tu kila siku.
Amana wametangaza kwamba jezi ni za kimataifa na juzi baada ya kuzindua wameziuza kwa bei ya ghali zaidi, kwa maana ya kwamba mpaka hivi sasa jezi zinauzwa kwa jumla ya shilingi 50,000 na rejareja kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia hivyo. Na huku pia tukishuhudia watu wakisifia wakilinganisha baina ya jezi ya watani zenu na nyinyi. Hii kwenu haijawaathiri chochote?
Mimi siamini kama mshabiki wa Simba atanunua jezi ya Yanga kwa sababu jezi ya Yanga mzuri, au mshabiki wa Yanga atanunua jezi ya Simba kwa sababu jezi ya Simba mzuri.
Ndio.
Kila mtu atanunua cha kwake ambacho anakiona ndio cha timu yake.
Cha kwake kizuri. Ndio.
Kwa hiyo hii haimaanishi kama wao watasema eti jezi ya mimi nitanunua ya Simba ya kwangu na wao watanunua ya kwao ya Yanga.
Ndio.
Hiyo ndio sababu nitanunua jezi ya Yanga.
Ndio. Hapana.
Nitanunua hata kama kibaya nitakisifia cha kwangu.
Ndio.
Lakini wao watasifia cha kwao. Kwa hiyo hapo tuko katika mazingira ya kusema jezi yangu mimi nitanunua na wao watanunua, kwa sababu ndio maana kwamba vipi?
Ndio.
Wanasema wameweka jezi wameweka kwa bei gani? Yeah.
Kwa bei ya shilingi 50,000 jumla.
Sasa hiyo ni akili ya kitoto. Unasema mwanangu akipita ndege na baba mwanangu subiri, baba ndege ile subiri nitanunua nitakuletea mwanangu. Ndege unaweza kununua ndege. Hiyo kumuongopea mtoto, kumdanganya. Wewe mshabiki unataka kumpangia jezi ya kununua, asivae jezi ya nani?
Ya shilingi 50,000 au 35.
Atavaa jezi, atanunua na katika mechi hizo za ligi atavaa hizo hizo. Wewe unataka kusema mtu ataponunua leo jezi ya 100,000, mechi za ligi atapowezi kuja nazo, mshabiki wa Yanga utamzuia?
Anakuja nayo.
Sasa ukisema kama nunua tu 20 aje nazo, SportPesa unamwekaje?
Yaani kwa maana ya kwamba wewe unasema kwamba SportPesa hizo jezi ambazo zimechukua na haya haziruhusiwi, yani kwamba hazitakiwi kuja kutumika kwenye ligi, si ndivyo?
Kwa sababu kwa mtazamo huo unamaanisha, kwa sababu kwa mgongano wao wa kimaslahi, SportPesa anadai kama jezi zikinunuliwa nyingi zitammeza yeye, kwa sababu watu wengi wanataka, kwa sababu za ubora wake na uzuri wao wenyewe wanavyosema.
Ndio.
Kwa hiyo washabiki wengi wanataka kununua zile, ndio maana akakata dau kubwa ili washabiki wachache wanunue.
Ndio.
Sasa mshabiki huwezi kumpangia kwa sababu anayotangaza jezi ni mchezaji. Mshabiki anaweza kavaa jezi hata 2012 huko.
Ndio.
Ndio jezi yake kaamua kuvaa. Sasa wewe ukisema leo ununue zile, washabiki watanunua zile nyingi. SportPesa ndio ubora wake. Mtu atasema mimi sivai SportPesa katika mechi za ligi, atavaa.
Si kweli.
Kwa hiyo bwana unamuumiza huyu mdhamini mkuu.
Ndio.
Huo unasema kimaslahi, lakini kimaslahi umeangalia wao, kumwangalia mdhamini wao.
Ndio.
Mimi kama SportPesa ningeondoka tu.
SportPesa.
Ningekimbia tu,
Wewe ungekuwa SportPesa?
ningetotola hapa, ningetotola.
Tuje kwenye swala zima la Simba Sports Club, kwa maana kwamba tuliweza kushuhudia kabla ya kutambulisha jezi kulikuwa na namna ambavyo kuna video ambayo ilikuwa ina trend hivi kama uvujaji wa jezi hivi, na tukaona kwenye baadhi ya account za watu wakubwa wakubwa ambao wana influence kubwa kwenye nchi, ikiwemo aliyekuwa msemaji wenu na kuhamia kwa watani zenu, naye aliposti video kidogo ambayo ikionyesha jezi imeandikwa Zimbwe Junior na akisema kwamba hizi ndio jezi ambazo mnakwenda kutambulisha. Hii nyinyi haikuathiri au mliipokea vipi nyinyi kama wana Simba?
Huyo kama mwanamke ukimwacha tu, maana ukiacha kama kakuacha yote utasema tu yule mbaya, akopo si nini, hajui chochote. Sasa wewe unamsema anatapatapa tu. Kwa sababu kwa nini asizungumzie klabu yake, anazungumzia kwetu? Yaani kwa nini atuzungumzie, anazungumzia kitu cha Simba kikiona na kiposti yeye, kinamhusu nini? Sisi tumeridhika nazo.
Ina maana ya kwamba kuna watu Simba labda wanamtumia zile video, labda Simba hamjaweka privacy kubwa, yani security ya kutosha kiasi kwamba video zenu zinaenda kwa wapinzani.
Wewe unafikiri hata kama zikivuja zinakujaje? Zinakuja zingine? Yaani kishavujisha sasa zimebadilishwa. Si zile zile.
Hazijabadilishwa.
Kwa hiyo washabiki watagoma kuvaa kwa sababu kazivujisha Manara.
Hapana.
Zitabalika. Kwa hiyo kwa kazi bure tu.
Ndio.
Sasa hiyo shida nini hapa?
Hakuna shida, ila labda tuliona labda pengine inaweza kuwa inaathiri labda watu wa ndani.
Haituasili nini akati tunavaa hao zibadilika, hazibaliki.
Kwa maana kwamba watu wanakuwa kinaanza kuonekana kabla ya watu kuwa na ile
Ndio sasa kuna hivyo ndio ubora huo anautaja. Mimi nifikiri labda zimevuja. Yule designer wetu nani hata nini Vunja Bei atasema hivi kwa Manara kaseonesha.
bei.
Kwa hiyo hazina haja. Tunaweza saka sandukuni tutafute mchawi katika Simba nani kavujisha ili za kwanza. Kumbe zimeletwa na zimetangazwa zishatolewa jana na tunaanza kununua tarehe 15. Sasa hiyo itakuwa kwake kapata faida gani?